Iran, Uturuki na Urusi zimeitisha mkutano wa amani ya Syria mjini Astana, Kazakhstan hivi leo, huku Uturuki ikikataa ushiriki wa waasi wa Kikurdi. Makundi ya waasi 33 na vyama vya siasa vimealikwa kwenye mkutano huo. Kwenyewe Syria, muungano wa waasi unaojiita Jeshi la Kidemokrasia umesema hautohudhuria mazungumzo yoyote yanayoandaliwa na Urusi.
La querella contra los miembros de la Mesa del Parlamento, que con sus acuerdos posibilitaron.
Mahakama ya juu nchini Uhispania imewaita viongozi wa serikali iliyofutwa jimbo la Katalunya, baadhi yao wakiwa wamekimbilia mjini Brussels baada ya serikali kuu mjini Madrid kuchukua rasmi mamlaka ya jimbo hilo. Kiongozi wa jimbo hilo Carles Puigdemont amesema yuko tayari kurejea endapo atahakikishiwa kesi ya haki. Maelfu ya watu wamejitokeza mitaani mjini New York, Marekani kusherehekea sherehe za Halloween muda mchache baada ya mashambulizi yaliyoua watu 8 na kuwajeruhi wengine kadhaa. Saifullah Saipov, raia wa Uzbekistan, aliyovamia waendesha baiskeli na waenda kwa miguu kwa lori hapo jana na anashikiliwa na polisi. Kundi la kigaidi la IS linadai kuhusika na mashambulizi hayo. Nchini Kenya, serikali imekata ombi la majaji wa mahakama ya juu kuongezewa ulinzi zaidi baada ya hapo majuzi mmoja wa madereva wao kupigwa risasi.
To leave. Accordingly
Serikali inasema ilikuwa shambulizi la uhalifu wa kawaida. Hali katika taifa hilo bado ni tete, huku upinzani ukitoa wito wa kampeni ya kitaifa kuigomea serikali. Na huko Australia, maelfu wamejitokeza kupinga hatua ya serikali yao kukifunga kituo cha wakimbizi kwenye kisiwa cha Papua New Guinea ambacho kilitumika kuwahifadhia waomba hifadhi. Wanasheria na wanaharakati wanataka serikali wachukue wakimbizi ndani ya ardhi yake badala ya kuwafukuza moja kwa moja. Watu zaidi ya 600 wamekataa kuondoa kwenye kituo hicho.